Madogo mbona wamekaa hapa? Wana shida gani kwani? Hebu ngoja niongee nao kwanza. Vipi vijana? Mbona usiku mnene alafu mko barabarani hivi mmeshika mabegi, mna shida gani?
Si anko, tunatoka Mtwara huko Chitoholi. Mjomba Wesu ndo alituita hapa akasema tuje Bongo.
Ndio.
Atatupokea, hata unaona tumebeba hadi shuka, sasa tumefika huku.
Alafu anatetemeka sana, hebu shika koti. Ah, basi.
Sema anko, unakea sana.
Ah, usijali, usijali. Unajua lazima kuna vitu fulani hapo usiku baridi. Sasa mmesema hamna sehemu ya kulala. Ningeomba ni waskoti hivi mkapate sehemu ya kupumzika, afu kesho mtaangalia utaratibu mwingine.
Amna, hichi tu ulichokifanya cha kumstiri mdogo wangu kinatosha, hiki hiki tu basi. Tutalala tu chini.
Nisikilizeni, msijali. Mimi ni mtu safi kabisa, mtu salama.
Eh?
Ningeomba tujumuike wote.
Ndio upo kwenye gari.
Twendeni. Twendeni, twendeni. Karibuni vinywaji.
Asante kaka, asante sana.
Mnaponaje hapa?
Pazuri.
Ah, okay. Basi enjoy, enjoy.
Asante.
Madevu, mimi ndo naondoka hivyo.
Naam. Ah, okay. Wewe ndo unaondoka sasa hivi.
Ehe.
Ah, basi naomba ni play ngoma yangu naipendaga ile.
Ile ile.
Yeah. Ewa.
Naugua, naugua, kukupenda naugua, nakupa yako maua, unipenda umejua.
Kuba babake. Anko. Mbona kama wewe mwana mtu wa chochote kitu mwanangu, angalia ile stadi anacheza na jua mwanangu, tuondoke.
Anko, acha kuogopa bwana, yule si mkewe yule.
Mimi sio mkewe. Mimi ni mtu wa sales kutoka Royal Real Estate. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumkodisha nyumba ambayo mmekaa humu ndani. Tuna nyumba tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Tunakodisha kwa siku ama kwa mwezi. Ni chaguo lako tu na bajeti yako itakapokuruhusu. Basi.
Anko, it is over. Tuondoke.
Umeamini?
Kumbe mwana wa Lola bwana.